Leo hii narudi hapa nikiwa seneta wa kaunti ya Nairobi. Amenipa majina mimi kule kwenye Senate ni naibu wa kiranja wa walio wachache, na kwa maombi yenu na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu mimi bado ndio katibu mkuu wa chama cha ODM. So nafurahi sana kuja hapa Apostle. Pole kwanza tulichelewa tukafika saa ile umeanza mahubiri tayari, lakini nimeingia pale nikasikia ukisimulia hadithi ya kina Abednego na wenzake Shadrach, Meshach na Abednego. Sasa Mheshimiwa Apostle Manyuru, hii kikosi ya Kenya moja ama Kenya mpya, sasa sisi ndio hawa jamaa Meshach, Shadrach na Abednego. Hatuko watatu, tuko zaidi ya hapo, lakini ukituangalia tumezingirwa kila mahali na maadui ambao wanataka kutumaliza. Herode anatokea huku, saa kidogo Goliathi ametokea pande hii, Nebukadneza ako mbele yetu. Wacha hata simba, wamechukua simba na wakawasha moto, bado tuko hapo ndani. Na mimi nataka kwa maombi yako mtuombee, kwa sababu na sisi we need the fourth man now. Tunakuja mbele yenu kuambia tunahitaji sasa malaika, maana ya hii vita ambayo imewekwa mbele yetu. Na tunapitia haya maneno kwa sababu sisi ndio tumekataa kupigia Nebukadneza magoti. Sisi ndio tumesema kama ni mbaya, kama ni mbaya, sisi ndio tumesema tuko tayari kukufa kwa ajili ya mambo ambayo tunaamini, kwa sababu kama viongozi ambao tunaongoza viumbe vya Mwenyezi Mungu hatuwezi kuona mambo yakienda vibaya kwenye taifa letu alafu tunyamaze eti kwa sababu tutakuwa waoga. Leo nikitoka hapa nimepewa mantle yangu. Nimepewa mantle yangu Apostle Nebukadneza akitokea huko, ni kazi yangu ni kuinua mantle yangu. Huyu mkora mwingine Goliathi akitokea pande hii, mimi niko nyuma ya mantle yangu tu. Nebukadneza mwenyewe akikuja tunampulizia tu mantle. Vile ambavyo umefanya hapa, watakuwa wanaanguka mbele ya mantle yetu. Na umetuambia ya kwamba tusiwe waoga. Sisi sio waoga. Sisi sio waoga kwa sababu tunaamini kwa Mwenyezi Mungu ambaye anapeana uhai. Na umesema wewe mwenyewe, utasikia ukisema ni mimi nimesema. Umesema wewe mwenyewe wale wanatuchorea, wale wanatupangia, wale wanataka kutumaliza, watamalizika kabla sisi tumalizike. Si ni Apostle amesema? Mimi niko chini ya mtumishi ya Mwenyezi Mungu. Apostle, heshima ambayo umenionyesha hii Nairobi, si wengi wanapata hiyo heshima. Wengi hawajui umetembea katika ofisi yangu. Biblia inasema unapotembelewa na nabii, yale mambo mazuri ambayo yanakuachia yatakulinda siku zako zote. Kupata nafasi kukunywa chai na huyu Apostle sio rahisi. Alinitembelea katika afisi yangu ambaye ni afisi yake, manake na yeye alichangia mimi kuwa seneta wa kaunti ya Nairobi. Kupata fursa kukunywa chai na wewe katika ofisi yangu na baraka ambayo umeniachia, umeniongezea an extra layer ya mantle. Mimi hawataniweza hawa watu. Hawataniweza. Mambo mengi ambayo ndugu zangu wamezungumzia hapa, tunaona maovu. Leo hii Apostle tunanyoshewa kidole pale bunge. Na mimi nataka hawa waumini wajue, hiyo kelele yote unasikia ni kutarget hawa wabunge hapa. Hawa watu wanaamini jinsi ambavyo kuna watu wanaamini Manyuru hawezi kuwa apostle. Wanaamini kuna wale wanasema Pastor Apostle Manyuru hawezi kuponya watu. Kuna watu wanasema hawezi kutenda miujiza, na watu wanajionea na macho yao hapa. Kuna wengine wanaamini kina Sifuna hawa, kina Caleb hawa, kina Babu Owino, kina Wamuchomba, eti hatuwezi kukuwa viongozi katika taifa hili. Tunataka tuwaambie Mwenyezi Mungu ndio kupeana hii vitu yote. Hata na nyinyi mlisimama mbele ya madhabahu mkaomba, na sisi tutaanguka chini ya miguu ya kanisa na tuseme mtuombee apostle, ili Mungu aweze kutufungulia njia zetu. Wanasema wakati ambapo shirika la SHA Linatoa pesa kulipa hospitali gushi, hospitali hewa, na wakati ambapo hospitali za kweli kama hospitali ambayo Sifuna alizaliwa kule St Mary's Hospital Mumias imefungwa kwa ajili ya deni ya SHA. Badala walipe St Mary's Mumias, wanalipa hospitali ambazo haziexist, halafu hospitali zetu zinaanguka. Wanasema Sifuna anyamaze tu, wakati ambapo eCitizen inapoteza bilioni zaidi ya 40. Apostle, wanasema tunyamaze tu, wanasema tusizungumze. Wakati ambapo tunaona pesa za capitation za shule zikiibiwa, wanataka tunyamaze. Tukizungumza wanatuambia nyinyi tutawanyorosha. Na vile umesema, kabla watunyoroshe, Mwenyezi Mungu atakuwa amewanyorosha. Mwenyezi Mungu atakuwa amewanyorosha. Wameuza mashirika yetu. Wewe unajua, umeambia waumini wako, mimi nilizaliwa Bungoma. Huko Bungoma sisi ni wakulima wa miwa. Tumepiga kelele kadri ya uwezo wetu, tukawaambia wasiuze Nzoia, wakauza. Saa hii kuna kilio kule Bungoma, yule ambaye alinunua Nzoia anaenda kufuta wafanyikazi wote wale walikuwa pale.
Sana. Walitoka.
Hao watu nani atasomesha watoto wao?
Hakuna.
Nani atapatiana chakula kwa hizo familia?
Hakuna.
Mheshimiwa, waliuza Pan Paper huko Bungoma, wakatudanganya kwamba wanaenda kufufua Pan Paper.
Kabisa.
Wakaenda pale wakachoma masakari. Unajua masakari?
Eh.
Wale wa Nairobi, masakari ni ile muti ya mahindi imekauka. Wanapiga moshi hivi inatoka mingi, wanasema wamefufua Pan Paper. Baada ya wiki moja hakuna kitu kinaendelea pale. Wakauza mashamba ya Pan Paper. Leo hii wanasema wanataka kuuza Kenya Pipeline without the input of members of parliament. Na ndio maana sisi tunasema hatutakubali haya maovu yote yakifanyika katika nchi yetu. Apostle, sisi hatutanyamaza. Sisi hatutanyamaza. Vile nimekuambia, tuko tayari kuuawa kama ndiyo iliyochukua kukomboa Kenya yetu. Ya mwisho kabisa, tumewaambia haijalishi unajenga barabara aina gani, haijalishi unajenga soko ngapi. Kama unajengea hizo soko watu ambao umepiga risasi kwa mguu wajivurute wakiingia kwa hiyo soko, ama unatengeneza barabara ndio gari za maiti zipate na wakati rahisi kupeleka maiti kule nyumbani, maiti ya watu ambao umeua. Kama unajenga barabara ndio Subaru ziingie kubeba vijana wetu kutoka kwa mtaa, hizo barabara hatutaki, Apostle. Sisi tunataka kuishi, tuweze kuona promise ambayo umetutangazia hapa ya prosperity, ile magari ambayo umesema tunaenda kupokea, pesa ambayo umefungua leo. Mimi sitaki hiyo pesa inikute nikiwa kwa kaburi.
Hapana.
Tunaelewana? Tunaelewana?
Yes.
Kwa hivyo wanasema tupunguze siasa kidogo, tungojee tufike 2027, lakini mimi nauliza, si lazima sisi wote tufike 2027? Wewe huwezi kutuambia tungoje 2027 na unatuua leo. Vijana zaidi ya 40, Apostle, waliuawa wakati wa maandamano ya Sabasaba peke yake. Ukipiga hiyo hesabu, watu zaidi ya 32,000 watakuwa wamekufa kupitia mtutu wa bunduki wa William Ruto tukifika 2027. Hawa watu hawatapata fursa ya kupiga Kasongo teke. So sisi tunasema hatuna shida kungojea mpaka 27, lakini we must all get there. You must guarantee the right to life as the most important life, because kama ni Mungu amekupea uhai, wewe binadamu unatoa wapi nguvu ya kuchukua maisha ya mwananchi? Kwa hivyo mimi nataka niwashukuru sana wana JTM kwa kutushikilia sisi kama viongozi wenu. Mumeona hawa vijana ambao wamesimama hapa, hawa wabunge ambao wamesimama hapa ni vijana wadogo, ni vijana wadogo. Tunahitaji maombi. Apostle, funga kila siku ukituombea mpaka siku ile ukiangalia ndani ya moto ambaye Sifuna na kina Caleb na kina Babu wako ndani, uone malaika pale ndani. Asanteni sana, Mungu awabariki watu wa Nairobi.